Penati ya kwanza anakwenda kucheza Bakari Nondo MWAMNYETO, kapteni wa Young Africans, ikiwa ndiye anakwenda kufungua mikwaju hii ya penati kwa timu ya Bakari Nondo MWAMNYETO Foundation dhidi ya Moro Combine.
Anakwenda kusukuma ngozi ya ng'ombe hiyo.
Oh!
Anapata.
Anaweka kwenye nyavu pale Bakari Nondo MWAMNYETO goli la kwanza, kuipatia timu yake bao la kwanza katika penati ya kwanza ya mchezo huu. Sasa ni zamu ya Moro Combine,
Moro Combine penalti ya kwanza anakwenda kupigwa na Abu Tego.
anakwenda kupiga mkwaju wa penati ikiwa ndio wa kwanza kwenye timu ya Moro Combine.
Uso kwa uso na Saidi Mohamed Mtuta. Mnyama.
Kaweka kambani.
Anapata. 1-1.
Ya penati ya pili anakwenda kucheza Zawadi Mauya kwa upande wa timu ya MWAMNYETO Foundation.
Zawadi Mauya anakwenda kupiga penalti ya pili kwa upande wa timu MWAMNYETO Foundation.
Zawadi Mauya
Kiungo wa goli. Anaweka kambani.
anaweka kambani penati moja safi kabisa, mpoteza golikipa wa Moro Combine.
Penalti ya pili kwa upande wa Moro Combine inakwenda kupigwa na kiungo fundi Daudi Klabu Niyonzima wa Morogoro Mwangalu.
Sasa ni zamu ya kwenda kupiga penati ya pili kwa upande wa Moro Combine, kwenda kupiga penati yao ya pili. Je, atafunga? Ngoja tuone. Yes, anaweka kambani 2-2.
Anaweka kambani. Hivyo hivyo Geita Gold.
Hakuna aliyekosa penati mpaka hivi sasa. Penati ya tatu anakwenda kucheza Kibwana Shomari kwa upande wa Bakari Nondo MWAMNYETO Foundation, anaenda kucheza penati ya tatu ni Kibwana Shomari.
Haya, penalti ya tatu timu ya MWAMNYETO Foundation inakwenda kupigwa kiungo wa taifa, sisi tunamuita Muluguru kwenye mkoa wake Kingunge Kibwana Shomari anaweka kambani.
Timu zote zimeshapata penati zote mbili za mwanzo. Kambani. Penati ya tatu anafunga Kibwana Shomari kwa upande wa Bakari Nondo MWAMNYETO, na kapteni anakwenda kumpokea pale Bakari Nondo MWAMNYETO. Sasa ni zamu ya Moro Combine anakwenda kupiga penati ya tatu.
Moro Combine penalti ya tatu inakwenda kupigwa. Huyu ni uoga wa penalti. Leo kushangaa kakimbilia.
Ngoja tuone, je, atafunga au atakosa?
Moses Kashonga naye anafunga.
Kaweka kambani, kampoteza golikipa wa Bakari MWAMNYETO Foundation na kuweza kuweka mpira ule kambani.
Wasiwasi wawili. Moses Kashonga kaweka kambani. Unajua ile kipindi atatisha golikipa pale.
Sasa ni zamu ya
Sipotokea akili
MWAMNYETO Foundation, penati ya nne
unaweza ukapalisha. Penalti ya nne MWAMNYETO Foundation inakwenda kupigwa na Lambani wa Morogoro kutokea Viwandani, Open Chikoa Geita Gold.
anakwenda kucheza. Mchezaji wa MWAMNYETO Foundation anakwenda kupiga penati ya nne.
Hiyo ilikuwa ni bao la kusawazisha.
Je, atafunga ama atakosa? Mchezaji aliyefunga bao la kusawazisha kwenye timu ya MWAMNYETO Foundation kambani,
Bali napata
naye kafunga penati ya nne kwa upande wa MWAMNYETO Foundation. Sasa ni zamu ya kupiga kwa Moro Combine.
penalti ya nne Moro Combine inakwenda kupigwa na mtoto wa kiume Magorofani Emmanuel Mashuya.
Shiuya anakwenda kupiga penati ya nne kwa upande wa Moro Combine.
Emmanuel Mashuya
Emmanuel Mshiuya
Mzee wa Panenka
Mtaalamu sana.
ndani ya kamba.
Kambani naye amepata penati ya nne.
Kapiga
Creative Chota Chama,
timu ya Mwamnyeto Foundation
mwamba wa Lusaka, anakwenda kupiga penati ya tano kwa upande wa Bakari Nondo MWAMNYETO.
itakwenda kupiga na mchezaji yule wa kuwahi kutokea katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Mwamba wa Lusaka anapiga tu Creative Chama.
Chama Kuma
Weka kamba. Sasa leo
Chama anaandika penati ya tano kwa upande wa Bakari Nondo MWAMNYETO.
kurudi kupitia hapo.
Penati ya mwisho kwa upande wa MORO COMBINE.
Kwa upande wa MORO COMBINE akikosa hii shughuli imeishia hapo.
Bakari Nondo MWAMNYETO penati zote tano ameweka kambani. Sasa ni zamu ya MORO COMBINE kumaliza penati yao ya mwisho.
Lakini niwaambie tu, mpira ukimalizika tu usiingie uwanjani.
Je, watapata ama watakosa?
Mpira ukimalizika usiweke tawi lako uwanjani, weka tu pale wazi.
Wakikosa mchezo umeishia hapa, wakipata wataendelea moja moja hadi mwisho. Wow, kambani
Kapiga
naye kafunga penati ya tano.
penalti ya sita kwa upande wa Mwamnyeto Foundation.
Sasa ni penati ya sita kwa MWAMNYETO Foundation
Wakati huo niwaambie tu kwamba
kwenda kucheza penati ya sita, ikiwa ni zile penati moja moja mpaka mchezo utakapoisha.
mpira ukimalizika hapa tusisogelee uwanja,
Hapa lazima apatikane mshindi.
tutoke hapo ulipo kusonga mbele, utapoona geti liko wazi unatoka.
Kakosa
Naona kumtafuta
penati ya sita kwa Bakari MWAMNYETO Foundation, wamekosa.
sasa, anakwenda kupiga mtu, katibu mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Morogoro Mwambie
Sasa inakwenda kucheza penati ya mwisho
Emmanuel Kibwana anakwenda kwa upande wa timu ya Mwamnyeto Foundation ni Frank Chuku.
dhidi ya MORO COMBINE. Wakipata ndio washindi, wakipata ndio watakuwa wameshinda mchezo huu wa hisani kwa siku ya leo,
Frank Kibwana Chuku ndiye amekosa, huenda penalti, huenda anakosa mara nyingi, anasonga hiyo.
ikiwa wanakwenda kupiga mzee